Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, watazamaji wa chaneli yetu ya Abuu Othman TV, leo tumetembelea Madrasatu Taqwa iliyopo Ubungo Maji jijini Dar es Salaam, madrasa ambayo inaongozwa na ustadhi wetu Mvumbo Mbwana Chuma. Madrasa hii iko mbioni wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 10 insha Allah, ndani ya tarehe 31 na kuendelea, wataadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yajulikanayo kwa jina maarufu Maulid, lakini pia itaadhimishwa ilmu ambayo ndio wanaisomeshwa vijana wetu katika madrasa hii. Lakini mbele yetu tunao wakina mama wawili hawa maustadhati. Kwanza kabisa tupate kuwafahamu majina yao, alafu kisha tutaeleza kinachofuata. Naam, ustadhati, watazamaji wa Abuu Othman TV wanataka kufahamu kwanza, unaitwa nani na nafasi yako hapa Madrasatu Taqwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Majina yangu naitwa Hamida binti Othmani. Mimi ndo mke wa shekhe anayeongoza na anayesimamia madrasa hii. Jina ni Ustadhi Mvumbo Mbwana Chuma, ambaye ndo kiongozi anayesimamia madrasa hii, na mimi nikiwa ni mke wake nikisimamia pia kwa upande wa kina mama. Mimi ndo mwalimu wao wa kina mama. Tupo kuelekea katika jambo letu la maulidi. Mimi ndo msimamizi wao katika swala hilo la maulidi ya kina mama.
Shukrani sana ustadhati na mke wa shekhe letu Ustadhi Mvumbo Mbwana Chuma. Na umesema wewe ni msimamizi katika hafla hiyo kwa upande wa maulidi ya kina mama. Je, kwa mwaka huu mmeandaa mambo gani ambayo yatakuwa kidogo ni tofauti ambayo yatamletea mtazamaji wa Abuu Othman TV kumhamasisha mwanamama? Maana hapa si tuko Ubungo, lakini kuna ambaye atatazama klipu hii labda yuko Kawe, yuko Bunju, yani tunamhamasisha kwa lipi ili na yeye apate kuhamasika juu ya majambo yetu kama haya, kwamba ni nini mmeandaa katika hadhara yenu hiyo ya maulidi ya kina mama?
Na maulidi yetu tumeandaa, kwanza kabisa kutakuwa na wakina mama ambao watasimama kusoma na kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Watasimama, watazungumza. Ni wakina mama ambao wamejitolea, wameamua kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamethubutu, wameamua na wao watasimama, watazungumza, watatoa nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Shukran. Na mbali na hilo la kwamba watatoa nasaha kueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa na mengineyo, je, kuna lipi lolote ambalo ni moja ya kiburudisho katika hadhara hiyo? Kwa sababu tumesema ni maulidi ya kina mama, na tukisema neno maulidi kwa katika hali inafahamika labda ni madufu tu yanapigwa, lakini umeeleza kwamba patakuwa na mada ambazo ni nasaha kwa wakina mama juu ya umma huu tuliokuwa nao. Je, mbali na mada, mbali na maulidi, ni nini chengine mkiwa kama kina mama mmekiandaa kukifanya katika utofauti wa hali?
Sasa tumeandaa, tuna maulidi ambayo tunafanya, tutakuwa na burudani ya, ni sisi wenyewe kina mama tutapiga, maana kwa uhalisia maulidi ni ya kina mama. Maulidi yanasimamiwa na kina mama, wakina mama ndio wenye maulidi. Kwa hiyo sisi tumeandaa burudani hii, ni ndo sherehe yetu. Tuna kiburudisho ambayo sisi wenyewe tutasimamia, kutasomwa milango pale, tutapiga maulidi, kaswida, tutaburudika na hatutakuwa sisi peke yetu. Tumeandaa pia madrasa ambazo tutaungana nazo.
Shukran, shukran, jazakillahu khaira.